Wachukue wote na tabia zao zote. Hata kama mtu atakuja kukutukana matusi ya nguoni, lakini ukitoka pale asamehe yote, muendelee na safari. Hakuna mtu asempenda mkewe, si ndio eh? Na heshima ya mtu iko kwa mkewe. Basi hata mtu akakutukania mkeo, lakini bado umsamehe. Siona Mtume na Bibi Aisha bwana, kuna tusi kubwa zaidi ya kuambiwa mama yule kazini, mke wa Mtume kazini, lakini amefanyaje? Yote ameyasahau kabisa, ameyaweka kando. Watu waendelee na umoja wao, wasubiri hukumu gani Mwenyezi Mungu ataleta. Na mwisho hata katika viboko pia wakachapwa hawa hawa Waislamu safi. Kwa nini waseme? Kwa nini wayazungumze maneno haya? Wao walioyazusha wanafiki watakutana na adhabu ya akhera. Sasa leo sisi Waislamu tuko mbali sana na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliye kiongozi hataki hata kushauriwa, aliye kiongozi hataki hata kuudhiwa, yeye ataka aengweengwe, anabebwe juu juu namna hii. Ataka watu wote wampende, wote wamtii, wote wamuheshimu, kitu ambacho hakikuwa. Nimsikia kinywani kwa Sheikh Muhammad ibn Ayub akisema kwamba Nabii Musa alayhi salam alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apendwe na watu wote, lakini akaambia Musa, umeomba kitu si kukiumba mimi, mtu kupendwa na watu wote, hata mimi niliyewaumba viumbe wote, lakini wengine pia hawanipendi, wanishirikisha, atakuja kuwa wewe mwanadamu. Sasa wewe kiongozi unataka watu wote wakutii, wote wakuheshimu, haiwezekani.